Inaelezwa kuwa kuna mwamba mmoja ndani ya kikosi cha Simba anawindwa na klabu ya Pyramid FC ya Misri. Waarabu hao ambao wameonyesha nia ya kuinasa saini ya kiungo huyo wa kazi, chaguo la kwanza la Juma Mgunda. Hivi karibuni taarifa zilieleza kwamba mwamba huyo aliwaambia mabosi wa Simba kuwa ikiwa wanahitaji nyota huyo aendelee kubaki ndani ya kikosi cha Simba, basi wapambane kusajili wachezaji wazuri ambao watafanya kazi kubwa ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao. Ni Fabrice Ngoma, kiungo mkabaji mwenye uwezo pia wa kucheza eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba, ambaye anatajwa kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho akiwa amebakisha msimu mmoja pekee aliosaini msimu huu kama mchezaji huru. Katika sekeseke la usajili wake inatajwa kwamba Ngoma alikuwa yupo kwenye rada za kusajiliwa na Yanga, lakini mabosi wa Simba wakapita naye chapu kwa haraka juu kwa juu na kumpa mkataba mpya kuitumikia timu ya Simba. Wakampa jezi namba 6 ambayo ilikuwa inapigiwa promo na mabosi wa Yanga kuwa jezi namba 6 ni mtu wa kazi kazi. Alijiunga na Simba akitokea klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani aliyovunja mkataba na timu hiyo kabla ya kujiunga na timu ya Simba. Taarifa zimeeleza kuwa uongozi wa kiungo huyo una ofa ambazo ziko mezani na hivi sasa wanasubiria kuona kama Simba itakuwa na mabadiliko katika kikosi chao msimu ujao ama la, ili kumpa dili jipya nyota huyo akapate changamoto mpya. Mpango mkubwa kwa msimu ujao wa Simba ndio utakaoamua hatima ya kiungo huyo, licha ya kuwepo uwezekano mkubwa wa mkataba wake wa mwaka mmoja kuuzwa katika klabu ambayo inahitaji dili lake. Ngoma amehakikishiwa ofa nzuri katika mkataba wake wa miaka 2 kutokea katika klabu hizo ambazo zimeonyesha nia kubwa ya kutaka kumsajili msimu ujao ikiwa mpango kazi wa Simba hautakuwa katika ubora mzuri. Uongozi wa Ngoma umevutiwa na ofa hizo, jambo ambalo wanasubiri kuona kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu ujao. Hivyo wao wanasubiri kuona ni namna gani Simba itakuwa na mpango kazi kwa wakati ujao, lakini mpaka sasa ikiwa hakutakuwa kuna mabadiliko, uwezekano wa yeye kubaki ndani ya Simba ni mdogo mno, ilieleza taarifa hiyo. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.